Hello, how are you? Uko aje? Niko poa, I binafsi. Si kwa ubaya, don't judge me. Usione yesi kakusaidia, lakini kumbuka kuna mwenye itasaidia ama kuna mwenye itakuwa ni kumbusho kwake. Hope tumeanza tukiwa pamoja na umenisikiza vizuri. Don't judge me. Ama usilenge, usione ni upuzi. Mostly my fellow sisters who are working in Gulf countries like me, my fellow, sitaki kutumia jina kadama, sisi ni madamu, sisi ni galitotos, my fellow angels, warembo wenzangu, my fellow beautifuls, how are you? Sasa kumbuka ile time, my sister, kumbuka ule muda uliokuwa unatafuta kazi kukuja Gulf. Ilikuwa rahisi aje kwako? Nikikuuliza tu in simple way, ilikuwa aje rahisi kwako? I know and I believe hakuna mwenye alikuja Gulf kirahisi. Lazima kuna chenye ulipitia in that time. I know you pass through a lot. You pass through hard situation in one and another. Najua vitu hazikukuwa mzuri, vitu hazikuwa rahisi. Na kama ulikuja kirahisi hukukuwa na shida mahali, thank God. After ume thank God, remember kuombea wenzako. Kwa sababu najua kila mtu akikuja hapa aanze kutueleza historia vile alianza process ya kuja Gulf. I know. Na hii ndio iko. Wengi wetu mlikapitia in that time. Mungu amekubless, umekuja, ukafika salama salimini. Ukapata nyumba, ukapata kazi, ukaanza kuchapa wela. Asidipo siku zinaendelea kusonga, umeona ni vizuri na wewe uendelee kuchange. Sijasema umechange kwa ubaya ama nini, lakini the more you are on staying, Na vile unaendelea ukibadilika. Wengine mapenzi imewabadilisha, mmejisahau. Kumbuka sina ubaya. Wengine wetu mmejisahau ni nini ulichokipitia, ni nini kilikuleta, ni nini inafaa ufanye ukitoka hapa, at least usmile on it. Mapenzi ya online, hata ule mtu wako mwenye ulikuwa na yeye, don't trust anyone 100% who is far. As in, uko hapa Gulf, ako Kenya. Unamtrust, mulipata naye mtoto, unamtrust alikuwa mtu wako wa ndani, unachukua pesa zako, unamtumia ati unamtrust. I know 98% you will cry. 98%. Kumbuka hizi mbili. Pia wao si ati wataenda wakicheka. No. Kama kuna pepo, kama kuna shetani, kama kuna shetani amemea pembe, moni, yani fulus. Hadi sahari kalas, madamu chibiana fulus. Unamtumia. Tani sana hizi, tani sahari sana ni mwaka, si ndio? Sahari. Tani sahari hizi, madamu chibienti salary, enti ati boyfriend, my friend, habibti. Tayari mini, wacha kuwa na haraka. La.
Hizi vitu, huyu mtu wako angekuwa anakupenda for real, angekuweka maisha mzuri yenye ungetamani kukuja huku Gulf. Saa zingine turudi to feedback. Huyu mtu angekuwa anakupenda, angetia, najua ulikuja kujitafutia, lakini sasa umekuja umesahau ulikuja kujitafutia, unamtafutia yeye. Unaona sasa vile umejump kwa kitu yenye kukuleta, sasa ndio umeanza kufanya. Jana na rafiki yangu mrembo mwenzangu Tigichowal kaniambia ABCD. Nikasema kweli, kwani huyu mtu akiwa Kenya, hata ukiwa na mapenzi na yeye, anakusaidia na nini? Ako mbali, kumbuka si ati mko na yeye hapa, anakusaidia kutuliza hiyo mapenzi yenye inakusumbua. Hamuko na yeye. Wewe umebeba mraka zake ati unamtumia pesa. Na huyu mtu imagine at this time hiyo mapenzi inakusumbua akusaidii, hamuko na yeye. Yeye hiyo mapenzi yenu mtayaamsha na yeye ataenda kusaidika kwingine na hizo pesa zako zenye umemtumia. Warembo wenzangu, imagine kukaa 1 hour, 1 second, 1 hour, siku moja, mwezi, mwaka, miaka 2 bila kumuona mtu wa familia yenu hivi, mkiongea na yeye unamwona tu kwa screen, kwa nini, kwa video call ndio unaona tu your family members, wengine ndio wapo unaona watoto wako, lakini unawasahau. Huyu mwenye anakudanganya hapa, siku hizi watu wamechecheruka. Kwanza mtu anaweza kuwa na mtu wake Kenya na wako nyumba moja, anamwambia babe, wewe tulia, wacha nipate chenye tunakula. Mtu anakupea mapenzi na mpenzi wake ako hapo kando, na anamuuliza babe, are you alone? Eiwa apipi, niko peke yangu. Na kumbe mtu amechili hapo anangoja M-Pesa message amuguza amwambie simeingia, ndio mtu akwambie sasa tulale. Watu tukueni macho, wacha hizi akili zetu zisifanye kazi pasipokuwa zinahitajika. Hata mkiangalia hapa YouTube tunaonanga mambo, watu wameoshwa in the word of love. Mtu naambiwa unapenda, unapendwa, na huyu mtu mwenye anakuambia anakupenda alikuachilia ukamwacha ukakuja kujitafutia. Mbona hakukuambia ati unakupenda, sitaki uende huko, uende kusumbuka, let me go in behalf of you. Ulimwambia baby, I want to go to better my future, nitafute nini huko pesa Gulf. Akakuruhusu ukakuja. Basi si angekuwa na mapenzi ya ukweli ya dhati, akwambia hapana, kama vile wewe unataka kuenda, mpenzi wangu mimi nakupenda, wewe kaa, wacha mimi niende nitafute maisha. Tungeeleweka, kingeeleweka. Lakini akakusindi huko airport, mkakisiana, mkafanya ABCD, ukakuja. Vile alirudi, alirudi na Wanjiku, alirudi na sijui ni nini ni nini. So hii maisha ya huku si mchezo. Tukumbuke chenye kilituleta hapa, tukumbuke ile pain yenye ulipitia ukitafuta hii kazi. Mungu ni mwema, amekufungulia unapata hiyo pesa. Kuna wengi wetu hapo wanafanya kazi, kulipwa ni shida. Kulipwa lazima ufanyishwe kazi, uose ma AC, uose maukuta, ndio analipwa. Na akilipwa hiyo, baada anasahau hiyo uchungu yenye anapitia, anaanza kutumia akina Kevo, akina sijui nani, pesa zako. My dear friends, my dear sisters, tukue makini. Mapenzi hakuna penye inaenda. Mapenzi ipo at the right time, utapata mtu wako na Mungu atakufungulia. I love you. Is your girl here, Caroline Cake 254. Nawapenda. Kumbuka to subscribe, share, comment.